OpoaTV, sauti ya wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawasalimia katika jina la Yesu.
Amina, amina mtumishi.
Kwa majina ninaitwa Furaha Jacob Gachira, naabudu mtaa wa Kanani kwa mchungaji Agnes. Mimi ni mwinjilisti, pia napenda kuimba, pia napenda kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Mimi naomba nihubiri kwanza kidogo, nitangaze neno la Mungu kwa sababu mimi nitoka mbali. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepigie Bwana makofi na vigeregere sana. Haleluya.
Amina, amina.
Oh, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Nayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Linasema kwamba kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Amina.
Amina.
Naenda kusoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza. Inasema kwamba Yesu alipoingia Yeriko, alipitia katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake ni Zakayo. Alikuwa mkubwa mmoja, mtoza ushuru. Alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu. Watu walikuwa wengi. Akakimbia akapanda juu ya mkuyu ili apate kumuona Yesu. Yesu alipofika mahali pale, alimwambia Zakayo, shuka upesi, leo lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo aliposikia sauti ya Yesu akashuka fasta, akamkaribisha, akamwambia Bwana Yesu, nusu ya mali yangu nawapa maskini, kama nimenyang'anya mtu namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, wokovu umefika nyumbani humu. Tena mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina mtumishi.
Hili neno linasemekana kwamba leo inawezekana una shida, ulipanda juu ya mkuyu, uko juu. Nataka nikwambie, shuka upesi, Yesu anakusudia mema. Haleluya! Yesu anakupenda.
Amina, amina, amina.
Maana inawezekana leo una shida, una shida, una tamaa, inatakiwa leo umkaribishe Yesu katika maisha yako. Haleluya! Maana Yesu anaweza kukusaidia katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Zakayo alikuwa mtu mkubwa, mtoza ushuru.
Amina.
Haleluya!
Amina, amina.
Huyo Zakayo alikuwa ni mwizi. Aliposikia Yesu akapanda juu ya mkuyu, sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa sababu Yesu, Zakayo alikuwa hamjui Yesu.
Amina.
Alipopanda juu, haleluya, maana Zakayo alikuwa na shida, hiyo shida akaenda akasema, mimi lazima leo nimuone Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Inawezekana siku ya leo jioni hii una tatizo ambalo umeshafungwa, una minyororo. Nataka nikwambie, mkaribishe Yesu akufungue na kuwa safi katika roho. Haleluya.
Amina.
Mwambie Yesu akuwezeshe. Neno ndio hili, neno ndio hili ya jioni ya leo.
Amina, amina.
Mimi kanisa langu liko mtaa wa Kanani. Mchungaji wangu anaitwa Agnes. Ni mama anampenda Yesu sana. Haleluya. Make Kanani ni nchi yenye amani. Ukifika Kanani unajisikia kabisa, nasema hapa ndo nimefika penyewe. Haleluya. Karibuni Kanani.
Asante, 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 asante.
Tapitia mtaa wa afya pale Boja Magigo, unafika Kanani. Na wakaribisha nyote, watu wote karibuni kwa Yesu, kwa sababu muda tulionao nyakati hizi ni za mwisho. Maana neno la Mungu linasema siku za mwisho watu wataenda uchi, watu watapenda kudanga, watu watapenda fedha, watapenda hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ndio nyakati za mwisho zinatuonyesha nyakati tulizo nazo.
Amina, amina, amina.
Shika sana ulicho nacho.
Amina, amina.
Mubarikiwe sana.
Amina.
Ninawakaribisha sana na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Kwa kweli nimeguswa na neno la Mungu la leo la mtumishi wa Bwana hapa.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa kweli limenigusa sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina.
Nakumbuka Mungu aliponitoa ni mbali sana, nimetoka mbali sana. Yaani nimepitia mengi sana, Mungu akaniokoa mpaka hapa nilipo ni kwa neema yake. Mimi ni kamanda kama alivyosema mtangazaji wetu, tunatangaza neno la Bwana Kama alivyotangulia kusema hapo mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Njoo tupambane, tuitangaze kweli ya Mungu.
Amina, amina.
Acha kupoteza muda, hatuna muda. Nyakati za mwisho zimeshafika, ndizo hizi dalili walizosema ndizo hizi. Mambo mengi yametokea, tetemeko, manjaa, matatizo, magonjwa, watu wanaporomosha mimba, vitu vingi vimetokea, matatizo hayo yote yalitabiriwa. Sasa njoo kwa Yesu, usichelewe.
Karibu kwa Yesu.
Tunakupenda. Karibu sana. Nimeguswa sana neno la Mungu. Utakayeguswa tafadhali njoo tutumike kwa Mungu. Siku ndizo hizi, hatuna muda wapendwa, hatuna muda. Karibu sana. Nashukuru sana, mbarikiwe.
Aya, wakumbushe jina lako.
Naitwa Ebeneza Matabaro, niko jirani kabisa na huyu mwinjilisti, tunafanya kazi ya Bwana pale pale, yani jirani ukifika mtaa wa Kanani pale umenipata na mimi, tuko pamoja. Mungu awabariki.
Amina, amina.
Amen.
Mmesikia Tanzania, mmesikia watu wa Mungu.
Ndio.
Huyu ni kamanda, lakini pia ni mtu ambaye anaipenda kweli ya Mungu. Kamanda wa Yesu, lakini pia kamanda wa nini? Anatulinda.
Amina sana.
Karibu sana.
Asante.
Lakini pia hatujamsahau kamanda ambaye amekuwa nasi kutusimamia wakati tunafanya kipindi chetu hiki kizuri.
Ndio. Ya. Ndio.
Bila shaka watumishi wa Mungu, mmemsikia mtumishi mwenzenu.
Amina.
Tunawakaribisheni nyote katika matukio kama haya, katika vipindi kama hivi. Watu wanahitaji kupata neno la Bwana, watu wanahitaji kuokolewa.
Amina.
Hivyo tumieni nafasi kulihubiri neno la Mungu.
Amina.
Tunakaribisha sana hapa tulipo, tunapatikana Katoro Geita. Kamanda, tunashukuru kwa ulinzi wako, tumekuwa hapa salama, lakini pia tumeshiriki neno la Mungu pamoja. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki, lakini pia tunakukaribisha na wewe katika studio zetu ili uweze kuwa nasi katika vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni sana kututazama, lakini pia asanteni sana kwa yote ambayo yametokea hapa. Tunashukuru sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ni habari.